Na naibu rais alikuwa miongoni mwa waliohudhuria misa maalum ya wafu katika uwanja wa kitaifa wa Nyayo, na kulingana naye Rais mstaafu Mwai Kibaki alikuwa ndiye kiongozi bora zaidi taifa hili kuwahi kupata.
Na kiongozi wa ODM Raila Odinga pia amemsifu hayati Kibaki kwa kujitolea kukabiliana na ufisadi.
Naibu Rais William Ruto amemtaja Mwai Kibaki kuwa rais bora zaidi ambayo taifa hili liliwahi kupata.
When the history of Kenya is written, Mwai Kibaki will not fit into paragraphs. I don't think he can fit into chapters. We might need a separate book for Mwai Kibaki.
Kwenye hotuba yake, Ruto amesema Kibaki alikuwa mtumishi mkakamavu wa umma katika upinzani na serikali.
I also can see his shadow and influence in what is going to become of the fifth president of Kenya, because I see the conversation around the economy.
Naibu Rais amesema ingawa Kibaki alilelewa katika familia maskini, aliibuka kuwa kiongozi shupavu aliyebuni msingi imara katika ustawi wa elimu na muundo msingi.
He sowed the seeds and laid the foundation upon which our fourth president, President Uhuru Kenyatta, built the expansive and extensive and elaborate infrastructure that we see today in our country.
Kwa upande wake, kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga amemtaja hayati Kibaki kama mzalendo wa kweli kwa kujitolea kwake katika kutumikia taifa hili.
We talked and talked. In the end I said, I'm ready to come down to this point. This is the minimum. And Kibaki then agreed. So when he agreed, we shook hands.
Raila amesema vita vya Kibaki dhidi ya ufisadi ni vya kupigiwa mfano na kumsifu kwa kuunganisha taifa, hususan baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2007 uliosababisha machafuko humu nchini.
After shaking hands, the other people now wanted to come into the room to try to persuade him not to agree. He told them, tumemaliza kila kitu. Sasa hakuna kitu tena, tunakwenda kuongea na dunia sasa. And we came out and shook hands with Mwai Kibaki, and he kept that was words.
Raila alikumbuka wakati wake na rais mstaafu Mwai Kibaki katika enzi za serikali ya mseto.
There were differences sometimes in the course of running the government, but all of them were able to resolve them amicably. So in retirement, we will continue to remain friends.
Kibaki atazikwa Jumamosi tarehe 30 mwezi huu nyumbani kwake huko Othaya, kaunti ya Nyeri. Ben Chumba, Darubini.